Mimi nilikataa. Mimi nilikataa. Mshikaji wangu aliniambia kwamba tunaweza kwenda, lakini you know this is America. It's up to you. We can go there, but sit down, remember where you're from and what you want to be. Yeah. Why you say that? I'm telling you the truth. It's not safe there. If you will be there on the party, anything can happen. So if you want to go, let's go. Let's go. Na nitaonesha ushahidi hapa wa wanangu ambao hao watoto wakina P Diddy nini ni washikaji zao. Sio story tu za alifulela ulela Sadiki ukipenda. Sawa? Huyu ni mtoto wa P Diddy. Huyu ni mtoto wa P Diddy. Na huyu hapa ni DJ. Ni mwanangu sana. Hao wote ni wanawe sana. Umeona? Huyu. Alafu huyu ni huyu mchizi ni DJ. Huyu hapa ni Busta Rhymes. Sawa? Huyu ni mimi, huyu ni mshikaji wa DJ.
Okay.
Sawa? Ni mwanangu sana. Sio tu kwamba tunakutana siku moja, nitakuonyesha ushahidi. Hii ni siku nyingine pia kwamba huyu ni mwanangu sana. Umeona? Sio kwamba ile siku moja haya tunakuja
Sawa. Nataka tufahamu kitu kimoja kutoka kwako Bey. Kuna miaka fulani hivi ulienda Marekani, ulikaa muda mrefu kidogo ukiwa kule ukifanya harakati zako za muziki na harakati nyingine, mambo ya maisha, au sio? Nataka tufahamu kitu kimoja. Ulivyoenda Marekani, je, labda ulibahatika ama ulishawishiwa kwenda kwa P Diddy mjengoni ama ilikuwaje?
Nilikuwa nina uwezo wa kwenda kwa Diddy, lakini mimi naelewa mtu kabla kufika, na mara nyingi najifunza, na unapokutana na wenyeji usiwapinge kile ambacho wanachokwambia. Wakikwambia kitu fulani usifanye, usifanye, kwa sababu wenzetu wana tabia moja, huwa wanaheshimu sana katiba, wanaheshimu sana sheria. Unajua, ukimsababishia mtu tatizo kwamba unaingia katika kesi. So mimi nina washikaji zangu ambao ni 90% au 100%, yani kwenda kwa Diddy ni kunusa. Na hapa kwenye simu hapa na evidence zote. Kwa hiyo katika kitu ambacho mimi sikutaka hata kusikia, moja hapo kwenda kutembea kwa Diddy.
Lakini ulishawishiwa uende mjengoni kwa P Diddy?
Sasa sio yeye tu, wasanii wengi wanataka bwana twende huku, twende kwa huyu, twende kwa huyu. Lakini kikubwa ni kwamba kwenye mambo ya music industry kuna mambo mengi sana. Ukiwa na moyo mbovu mwepesi unafeli. Umeelewa? Ukiwa na moyo wa tamaa unafeli. Mimi katika kufanya kwangu muziki kote, yani kuna maeneo ambayo nimejiwekea kwamba okay, nitapata hela hii, nitajenga, nitasomesha watoto na nini na nini, lakini mimi kupindukia utajiri kama wa Diddy, watu wengi wanautaka, lakini inaweza nikawa mimi ninautaka, lakini sio kwa njia ile ya kuuza utu wangu. Sio kwa njia ya tamaa ya kwenye music kufika kipindi kwamba unataka uwe maarufu dunia nzima, uwe na hela dunia nzima, umeelewa? Yani hiyo kidogo kwangu mimi iko tofauti, kwamba okay, mimi naweza nikawa maarufu kwa vitu, kwa muziki, lakini kwa kitu kingine extra, umeelewa? Naweza nikawa na hela hii, labda nikawa na hela nyingi, lakini kwa kufanya biashara fulani, lakini sio kwamba uniahidi kunipopobawa kwa jambo fulani. Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo washikaji, bwana, unataka kwenda kwa Diddy? Nendeni.
Walikufuata kabisa uende kwa P Diddy?
So washikaji ambao nilikuwa na washikaji zangu, nitakuonesha ni washikaji zangu ambao tuna hang out, umenielewa? Mmoja ni DJ, wengine ni ma DJ wakubwa, umenielewa? Wengine watangazaji wakubwa.
Fuata.
No, mazingira yalinikutanisha kwa sababu wakati nimeenda pale nilikutana pia na jamaa mmoja anaitwa Derek Owen ambaye baba yake pia alikuwa meneja wa kwanza wa Michael Jackson. Game linaanza, afu mwana akala nikubali kweli kweli, na nilikuwa na mtu wa BASATA sasa hivi ameshafariki, anaitwa Mngereza, tukakaa kikao pale, umeona? So na mazungumzo yakawa ni mengi, namna gani tunaweza tukafanya kazi, umeona? So nikapata kujifunza pia kwa watu wa karibu namna ya connection Marekani inapatikana. Kuna connection za bure, kuna connection za hela. Bora utoe hela upate connection kuliko za bure zitakugharimu. Na Waswahili wamesema bure ghali. Yaani bure ni ghali. Ukitaka jambo la bure litakugharimu, lakini bora utoe hela. Sasa ukitaka namba ya Jay-Z, Kama una dola 200,000 utaipata, lakini dola 200,000 kwangu mimi ni pesa ambayo yani maisha tena sio maskini tena, ni hela ambazo tayari zinakuingiza kwenye utajiri, ni pesa nyingi sana. Dola 200,000 sio pesa ndogo, unaweza kufanya mambo mengi sana, umeelewa? Lakini je, unayo? Huna. So ipo ya bure, unaitaka? Unaitaka jioni tuende kwa Diddy party? Twende kwa Diddy asubuhi hapa, unatoboa. Afrika wanakuelewa, Europe wanakuelewa, Amerika wanakuelewa. Lakini je, utakachoenda kukifanya, utakachokutana nacho ndio kitakudhoofisha, kitakufanya uwe kama Justin Bieber.
Sawa. Labda uliwajibu nini sasa wale waliokushawishi muende mjengoni kwa P Diddy?
Mshikaji wangu aliniambia kwamba tunaweza kwenda, lakini you know this is America. It's up to you. We can go there, but sit down, remember where you're from and what you want to be. Yeah. Why you say that? I'm telling you the truth. It's not safe there. If you will be there on the party, anything can happen. So if you want to go, let's go.
Kwa hiyo walikupa maelezo yote, ufafanuzi wote.
Kama unataka tuende kule, tunaweza kwenda, lakini hakuko salama, chochote kinaweza kikatokea. Umenielewa? So kumbuka umetoka wapi na nini unataka. Umenielewa? Kuna vitu kama huvitaki vinaweza vikakukumba na no way out. Hakuna njia yoyote ile ya kufanya. So lakini hata hivyo, kwa sababu sisi tunajua historia, tunamjua Diddy. Kwanza mimi nataka niwasaidie watu wa Tanzania wote ambao wanaangalia interview. Andika neno la Diddy kama ilivyo li Diddy, halafu angalia uhalisia wake, nini maana ya Diddy. Kwa Kiswahili Diddy ni kudidimiza, nataka kudidimiza. Lakini kwa Kiingereza nini maana ya Diddy? Ngojea hapa, tuko na simu hii hapa. Hii hapa Diddy. Nini maana Diddy? Soma hapo. Diddy maana yake ni a fool,
Manake upumbavu.
pumbavu. Yaani maana yake mpumbavu. Sasa jiulize aliyoyafanya ni Diddy au sio Diddy? Ni upumbavu. Sijui umeelewa? Sasa ndiyo maana ya Diddy, pumbavu. Yani pumbavu kabisa. Kwa hiyo unakutana na washikaji, unatoka nao, lakini wanakuambia leo tunaenda sehemu fulani. Unataka kwenda? Okay. Unakwenda. Yatakiwa kukuta huko, kwa sababu mwamba nyumba yake haiko salama, chochote utakachokunywa. Yeye anajua kinywaji cha kunywa kaeka wapi.
Hapo ndo unatuchanganya sasa bwana. Kwa hiyo ukienda kwake mpaka vile vinywaji vile uwe navyo makini.
Hayo mambo ya kawaida, hata Tanzania kuna watu wanafanya, wanawalika watu kwenye party, alafu unakuta juice kama juice, alafu kumbe imeshachanganywa na mambo mengi sana. Umepiga glasi mbili umeamsha. Kwa hiyo hayo ndo mazingira ya Diddy. Alafu wenzetu Ulaya, kuna vitu ambavyo unaweza, kuna matone unaweza ukaekewa katika juisi yakahamisha hisia zikakaa kwa mgongoni na mtoto wa kiume, ukajikuta unatamani. Na ndivyo wanavyofanya pia. Kuna matone labda kwa kuwasaidia tu waingie kwenye Google sasa hivi afu waangalie kitu kinaitwa Spanish fly, halafu wataona ni nini. Sometimes watu inabidi wasome duniani watu wanakwenda wapi. Si wengine sometimes tukiongea vitu mnatuona kama Kanye West, kama wapumbavu, hatunaga akili. Ila sisi tuko timamu sana, tuko na akili na tunajua tunachokifanya na tunasoma kila siku matukio.
Yaani sio kwenda kwenda tu.
Hatuendi endi tu sehemu, na ndio kitu ambacho watu wengi sana wanalazimishia kwangu mimi, yule mchizi mjuaji. Hapana, mimi napenda sana kusoma kabla madhara ya jambo huwa najifunza kitu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiingia kwa Diddy unaweza ukapewa maji hajafunguliwa, lakini ndani tayari yashatengenezwa. Unapiga glasi yako moja, maruerue yanaanza, usingizi umeamsha. Anaangalia nani na shida naye hapa. Unaweza kuchukua na video ukaenda, alafu unafika tu ghetto unakutana na video yako, namba usi wewe, alafu namba ngene. Sasa account number hii hapa, ingiza mpunga basi, au video acha tuiende. Umeelewa? Na mara nyingi yeye anataka wale watu ambao tayari famous, wana nguvu za watu, maana kama atafanya jambo akikwambia video yako au voice yako mimi naipeleka hewani, nataka dola 100,000, inabidi upambane kuitafuta dola 100,000. Otherwise wewe Yani unaaibika. Ndio vitu ambavyo pia pengine vinamchanganya Justin Bieber sasa hivi, kama je, kama kuna ukanda wa video, kwa sababu mwamba naye ni mwamba, kutega kamera popote ni swala la kawaida, kuchukua watu hivi, kama mwamba na mabouncer wa kutosha, umeelewa? Kwa hiyo mimi wakati washikaji kabla kwenda kwa tahadhari before, na mimi ninajua before, ninajua hawa wote akina Loon, kuna msanii wake mmoja alikuwa anaitwa Loon, amefanya ngoma kwenye I Need a Girl namba 2 ile na Usher Raymond. Yule jamaa naye ana flow yake kama Diddy, umeelewa? Kama Maze. Na wote wametengeneza Diddy hawa, umeelewa? So Mwamba alitaka kufanyiwa unyama na kuona matukio ya unyama kutokana na imani yake na namna anavyotaka kuishi. Mwamba ilibidi abadilishe dini. Jamaa akawa Muislamu, mpaka leo ni ustazi, anaitwa Loon. Kwa hiyo jamaa ashakuwa na washikaji wengi sana, kina Nuri Mafi, umeona eh? Ameshakuwa na kina 112 ambao wote wasanii alikuwa akiwasimamia, umenielewa? Kwa hiyo Mwamba sio kama watu wanavyomchukulia. Asili ya Puff Daddy ni asili yake ni Msomali, na nitaonesha ushahidi hapa wa wanangu ambao hao watoto wakina P Diddy nini ni washikaji zao, sio story tu za alifulela ulela Sadiki ukipenda. Sawa. Huyu ni mtoto wa P Diddy. Huyu ni mtoto wa P Diddy. Na huyu hapa ni DJ. Ni mwanangu sana. Hao wote ni wanawe sana. Umeona? Huyu. Alafu huyu ni huyu mchizi ni DJ. Huyu hapa ni Busta Rhymes. Sawa? Huyu ni mimi, huyu ni mshikaji wa DJ. Sawa? Ni mwanangu sana. Sio tu kwamba tunakutana siku moja, nitakuonyesha ushahidi. Hii ni siku nyingine pia kwamba huyu ni mwanangu sana. Umeona? Sio kwamba ile siku moja haya tunakuja hawa wote hawa, mfano kama huyu jamaa ni DJ mkubwa sana ambaye pia huyu jamaa nitakuonesheni, yupo na kina Akon nani huyu hapa, huyu mchizi yuko na huyu nani Baby Valentino ambaye amefanya ngoma fulani na Lil Wayne, ngoma Slow down I just wanna keep to know you. Umeona leo? Huyu mshikaji wangu pia, na huyu ni Akon, kwamba yuko na Akon. Kwa hiyo hawa wote ni washikaji zangu ambao umeona huyu Trey Songz na huyu mchizi ambao nakwambia. Umeona? Halafu huyu mshikaji iko kuna nyingine na kina Wiz Khalifa, nitaitafuta afu nitaonyesha. Kwa hiyo mshikaji ana connection na mastaa wengi wa Kimarekani, lakini anaelewa mazingira. Na ni mwanangu kweli kweli yani, mpaka kwenye posti, kwenye nini yake, kwenye Instagram yake mwana waga ananiposti kwamba ni my brother from another mother, lakini sio ile ya Diddy alimwambia bana boy my brother from another mother. Hii yenyewe ya ukweli. Ile ilikuwa kidogo ina mushkil. Kwa hiyo sikwenda Marekani kwa ajili ya kuzunguka. Nilipata connection ambayo ilikuwa ni nzuri na ni kubwa na ina faida. Imenikutanisha na watu, imekutanisha na watu tofauti, nimekutana na mtoto wa Vice President wa Columbia Record, umeelewa? So nimekutana na mapromota, nimejifunza vitu. Umeelewa? Nimejifunza vitu kwenda huku na huku na huku, nimejifunza vitu. Kwa hiyo mnapozungumza American music industry, ni industry ambayo nyeusi, black marketing, yani ina utovu wa adabu. Umeelewa? So unapomzungumzia Diddy unamzungumzia mkubwa, lakini ni mtu ambaye sio wa kawaida. So kwenye mambo mengine kila mmoja atazungumza mwenyewe, unajua huyu atazungumza hivi, huyu nimeenda hivi hivi na hivi, lakini mimi sikuenda na nilikuwa na uwezo wa kuenda kwa sababu watu walikuwa wanakwenda, washikaji wataka tuende, lakini nimekuwa tahadhari before ya kuenda. Nikamwambia mimi niko tayari kuchagua kulala kwa sababu kukutana na Diddy wala sio issue. Umeelewa? Hata nilikwenda kwa producer wake, sio studio ndani mwake, kwa producer wake.
Wewe ulienda kwa producer wake, producer P Diddy mwenyewe.
Producer wake ambaye alishawahi kumproduce zamani, umeelewa, ngoma mbili tatu. Kwa hiyo nikaa nimekwenda, lakini sio studio ya Bad Boy, ni studio ya Mchizi sehemu nyingine. Nafikiri picha nazo hapa, nitakuja to share. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanamjua.
Kama 50 Cent alikataa ofa ya nguo kwa P Diddy, mimi nani mpaka nikubali kwenda kutembea? Anasema kabisa mimi anampenda 50 Cent kutoka moyoni. He's good rapper, amnunulia nguo nini? Wewe unamnunulia mtu nguo hajakwambia anataka nguo.
50 Cent alikataa zawadi ya nguo.
Alikataa nguo, anaenda pale anakutana na zawadi nini nguo, unampaje? Na hiyo yote inaonekana Diddy alikuwa anataka kutengeneza mazingira gani? Kwamba awatie dosari Death Row, kwa sababu ndio walikuwa wahasimu wao tokea zamani. Kumbuka 50 meneja wake alikuwa Eminem Slim Shady, na Eminem yuko pale na kina Dr. Dre. Kwa hiyo manake enge Diddy ingekuwa tayari Death Row, yani washapoteza heshima yao kubwa sana, kwamba kumbe nao hawa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi American rap game yani imejaa mashoga wengi kichizi.
AT, neno moja kwa wasanii wenzako.
Mimi neno moja ambalo napenda kuambia watu kwamba tunatakiwa kuipeleka Tanzania sehemu fulani, lakini ni vizuri pia kuuliza jambo kabla ya kufanya, tuangalie madhara ya baadaye. Watu hawapo salama. Sisi imani yetu hatusapoti upinde, umenielewa? So kuna watu wana support, kuna watu wako kwenye mfumo wa vyama huru vya Illuminati, umeelewa? Sisi wengine sio watu wa imani kiasi hicho. Sometimes unapata ushawishi, hata mimi kwenye kuhiti kwangu nimepata ushawishi wa vitu vingi sana ambao ni vizito, lakini sikuweza kukubaliana hata kimoja. So siwezi jua pia, pengine miongoni mwa vitu ambavyo mtu umekataa inawezekana vikawa vimekupelekea pia labda kuna maisha fulani unapitia. Lakini sometimes pia tumeshakuja kufosiwa tu tunauza unga. Umeona, unataka kwenda, unasafiri, unataka kwenda nje, unaambiwa bana kuna unga hapa, utapita nao salama tu, usiwe na hofu. Lakini mtu umekataa kwamba wewe umenitafuta mimi, umejuaje kama nakwenda Uingereza? Mimi visa hata haijatoka, wewe unajua mimi naenda Uingereza, hatujatangaza popote. Unanipa mzigo wa unga, kwa nini wewe usiende? Wewe utakupanda ndege? Ah, mwanangu utakufa maskini. Sio ajabu. Bora ufe maskini wa mali kuliko kufa maskini wa imani. Mimi nitakuwa tajiri wa imani, siwezi kuwa kwenye chama cha watu ambao wananicontrol maisha yangu. Sijui umenielewa? Watu pekee ambao wanaweza kucontrol maisha yangu mimi, wazazi wangu, kwa sababu ndo amenizaa, wanajua shida walipita na mimi. Mtu mwingine yoyote kunicontrol ni ngumu. Katiba ya Tanzania inaweza kunicontrol namna misingi ya namna ya kuishi, kwa sababu ndo niko ndani ya nchi nasimama na serikali. Kuja mtu kunipangia maisha ni swala gumu, kwamba kama unataka helikopta njoo ufanye hivi. Sasa mimi helikopta kazi gani? Nipite juu, chini yenyewe napita sionekani, huko juu sasa niona nani? Si nikutaka kutiana wazimu tu. Kwa hiyo kuna misingi ambayo tunaweza tukafanya kazi na tukafika malengo. Tuige jambo zuri alilofanya Chris Brown. Chris Brown alitakiwa kufanya mambo ya kipumbavu na Diddy, lakini alikataa. Lakini the end of the day leo ni mkubwa. Kwa hiyo kutaka mambo ya rahisi rahisi yatakuja kuturahisisha kwenye kila kitu. Lakini pendelea kuamini kile ambacho ulichonacho moyoni kwamba mimi naweza nikapambana na nikafika sehemu fulani. Usikate tamaa. Muda mwingine pale ambapo unapoanguka ndio sehemu ambayo unaingizwa imani na Mungu kwa ajili ya subira kwenye kile unachokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo tujaribu kuwa watu wa kusubiri na tujaribu watu kuwa kupambana sana. Tutafika hata kama tutachelewa, lakini bora tufike tukiwa salama kuliko kuharakisha kufika alafu tukapata madhara.